Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Naitwa Joel. Siku ya leo tutazungumza mambo 6 ambayo yanabomoa afya yako, lakini unaweza ukaambiwa ni salama kiafya. Imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo, mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia mkufunzi wa programu ya sayansi ya mapishi. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka video uweze kupata taarifa kwamba hey, Dr. Boaz amesha upload video, nenda ukajifunze kuhusiana na maradhi ya lishe. Katika channel hii utajifunza mambo mengi sana yanayohusiana na afya yako, hasa magonjwa mbalimbali ya lishe. Magonjwa kama kitambi na uzito mkubwa, presha, kisukari, mvurugiko wa homoni, magonjwa ya gout, vidonda vya tumbo, magonjwa ya thyroid na magonjwa mengine mengi. So siku ya leo tutazungumza kuhusiana na mambo haya 6 ambayo ni hatari sana kwa afya yako, yanabomoa afya yako kwa namna moja ama nyingine, lakini unaweza ukaambiwa na watu wanapigia debe kwamba ni salama kiafya. Tutembelee pia katika social media, Instagram Nsambo Healthcare pamoja na Sayansi ya Mapishi. Tuanze moja kwa moja kuangalia mambo haya 6 ambayo ni muhimu sana kuyazingatia na kuyaepuka pia, ili usiingie kwenye majanga makubwa ya maradhi ya lishe, ili usipate kitambi, usiingie kwenye majanga ya mvurugiko wa homoni, magonjwa kama kisukari, presha na magonjwa ya moyo na mengine mengi. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kuepuka ni kukaanga chakula katika mafuta ya mbegu za mimea. Mafuta ya mbegu za mimea yanapokaangwa au kutokoteshwa kwenye moto, yanazalisha mabaki mengi sana ya oksijeni ambayo yanaitwa free radicals. Mabaki haya ya oksijeni ni hatari sana kwenye mwili wako, yanaweza kusababishia wewe kuingia katika msongo wa sumu ambao unaweza kusababishia kupata maradhi ya lishe. Unaweza ukapata magonjwa kama kitambi, presha, mvurugiko wa homoni, kisukari na magonjwa mengine mengi kama hayo hapo. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka hili swala, mbali na kwamba watu wengi wanaichukulia kawaida swala la kukaanga chips, mihogo, samaki, nyama na vyakula vingine katika mafuta mengi ya mbegu za mimea. Tunapozungumza mafuta haya, tunazungumza mafuta kama ya alizeti, mafuta ya mahindi, mafuta ya pamba na mafuta mengine mengi ambayo yanatokana na mbegu za mimea. Kwa hiyo epuka hili ili kuhakikisha kwamba unalinda afya yako. Swala la pili ni mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Yako mafuta mbalimbali ambayo yamelazimishwa kuwa mgando kwa sababu mafuta haya ya mgando ambayo yanatokana na mimea yanapitia mchakato wa kikemikali ambayo yanachemshwa au kutengenezwa kutumia chemicals nyingi sana ambazo zinatumia moto mkubwa kiasi kwamba mafuta haya yanakuwa ni hatari kiafya kulingana na kiwango cha free radicals ambazo zinazalishwa na mafuta haya ambayo yanapitia katika mchakato wa kiwandani. Ikiwa wewe unasumbuliwa na uzito mkubwa, una kitambi na unahitaji kupungua uzito, unaweza kujiunga na programu yetu ya Nsambo Healthcare Weight Loss Bootcamp ambayo itakuwezesha wewe kujifunza kupitia video kwa njia ya mtandao ili uweze kupungua uzito kirahisi kabisa. Programu yetu inakuwezesha wewe kupungua mpaka kilo 20 kwa miezi 4. Nimekuwekea link katika description hapo. Unaweza ukabonyeza hiyo link ili upate maelekezo namna gani ambavyo unaweza kujiunga na programu hiyo ya kupungua uzito. Imeshawasaidia watu wengi sana, shuhuda ziko nyingi. Unaweza ukatembelea katika social media zetu, Instagram Sayansi ya Mapishi, ukaona shuhuda namna gani watu ambavyo elimu hii imeweza kuwasaidia kupunguza kilo nyingi pamoja na kudhibiti maradhi ya lishe. Jambo la tatu ambalo pia linapigiwa debe na kuonekana ni la kawaida au ni zuri, ni salama kiafya, lakini linabomoa afya yako ni maziwa ya unga na yaliyochujwa mafuta. Maziwa ya unga sio mazuri kabisa kiafya. Kwa hiyo epuka kutumia maziwa haya, epuka kumwekea mwanao. Ni maziwa ambayo ni hatari zaidi kwa sababu yanakuwa yamechujwa na kuondolewa mafuta, kitu ambacho kinaweza kupelekea wewe kupata maradhi ya lishe ikiwa utapenda sana kutumia maziwa ya namna hii. Jambo la nne ni vyakula vya ngano. Vyakula vya ngano bwana, pia ni hatari sana kwa afya yako, kwa sababu kwanza kabisa ngano ina kiwango kikubwa sana cha wanga. Kwa hiyo inaweza kuhatarisha wewe kuingia kwenye maradhi ya lishe, na kama tayari umeshaumwa una maradhi ya lishe, unataka kupungua uzito, una kisukari, ni hatari zaidi kwako kwa sababu utaweka kiwango kikubwa sana cha wanga kwenye mwili wako, kitu ambacho kitakupelekea mwili wako usiweze kupoa au kupona maradhi. Lakini pia kwenye ngano kuna protini ambayo inaitwa gluten.
Gluten ni protini ambayo inapatikana kwenye ngano ambayo haimeng'enyeki kirahisi kwenye mfumo wa chakula. Ndio maana watu wengi sana ambao wako sensitive kwenye ngano wakitumia vyakula vya ngano kama maandazi, keki, chapati, wanapata sana gesi na kiungulia. Kwa hiyo zingatia kwamba hiki pia ni moja ya kitu ambacho kinabomoa afya yako, mbali na kwamba watu wanaweza wasikitazame hicho. Kwa hiyo kama unasumbuka na maradhi ya lishe, hebu jaribu kuacha mambo haya ambayo nakwambia, utaona matokeo yake. Lakini kitu kingine ni soda ambayo haina sukari. Zipo soda mbalimbali ambazo zinapigiwa debe sana kwamba watu wenye maradhi kama kisukari, pressure watumie soda hizo. So soda hizo ni hatari sana kwa afya yako kwa sababu ya kiwango cha sukari ambacho unakimiminia kwenye mwili wako pale ambapo unazitumia. Kwa hiyo epuka kutumia aina hizi za soda kwa sababu si salama kiafya kama inavyoaminishwa na watu wengi sana. Jambo la sita na la mwisho katika mambo sita ambayo yanabomoa afya yako ni matumizi ya juisi za matunda asili bila kuongeza sukari. Hiki ni kipengele muhimu kwa sababu moja ya sehemu ambayo maswali yamekuwa ni mengi na watu wanakipigia sana kelele pamoja na kukingia kifua ni swala la juisi za matunda. Mtu atakwambia bwana, mimi nakunywa juisi za matunda asili, siongezi sukari, lakini nikwambie tu kweli kwamba juisi za matunda ni hatari sana kwako kiafya ikiwa utapendelea kutumia. Kwa hiyo kwenye juisi za matunda kwanza unatumia kiwango kikubwa sana cha sukari kulingana na sukari iliyopo kwenye hayo matunda. Kwa hiyo epuka matumizi ya juisi za matunda ili kuweza kulinda afya yako. Watu wengi wanakuwa wanauliza sana kuhusiana na hili swali. Ni bora ukatumia matunda, ukayala matunda kama yalivyo kuliko kukamua juisi. Kwa hiyo kukamua juisi za matunda unajihatarisha zaidi na maradhi ya lishe. Hayo ni mambo sita ambayo ni muhimu sana kuyazingatia. Mambo haya yanabomoa sana afya yako na yanakuhatarisha kuingia kwenye maradhi ya lishe. Lakini kama tayari una maradhi ya lishe, una kitambi na uzito mkubwa, una kisukari, una presha, una mvurugiko wa homoni, una maradhi ya thyroid, unajihatarisha zaidi kuto kupata matokeo na kujiingiza katika matatizo zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia na kuepuka mambo haya ili kuhakikisha kwamba unalinda afya yako dhidi ya maradhi. Kama wewe una uzito mkubwa, una kitambi, unahitaji kupungua, kufanya marekebisho ya mwili wako ili ukivaa nguo ikupendeze, umechoka na uchovu ambao unaupata, mateso ya pingili za mgongo kuuma, miguu kuwaka moto, unaweza kujiunga na programu yetu ya Nsambo Healthcare Weight Loss Bootcamp ambayo inatolewa kwa njia ya video. Utapata video zaidi ya 50. Ukishajiunga basi utapewa video zaidi ya 50, utasoma kisha utaanza kutekeleza ili uweze kudhibiti uzito wako pamoja na maradhi mengine. Nimekuwekea linki katika description hapo. Bonyeza hiyo linki utapata maelekezo namna gani ambavyo unaweza ukajumuika au kujiunga na mafunzo haya ili uweze kujifunza namna gani bora ya kuweza kupungua uzito huku ukiwa unakula lishe bora na unashiba. Achana na aina nyingine hizo za diet ambazo zinahitaji wewe ujinyime. Kupunguza mwili haitakiwi uende kinyume na matakwa ya mwili. Unatakiwa ule unashiba huku unapunguza uzito vizuri. Kwa hiyo usahau kubonyeza hiyo linki hapo chini ili uweze kusoma uone namna gani ambavyo programu hii inaweza ikakunufaisha. Imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo. Mimi naitwa Joel Kadaga. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ikiwa bado hujafanya hivyo. Lakini pia tutembelee katika social media zetu, Instagram Nsambo Healthcare pamoja na Sayansi ya Mapishi. Otherwise, see you next time.